Unapewa Chama na Feisal, unaondoka na nani? Rushine De Reuck anajua mpira. Rushine De Reuck ni miongoni mwa katika mabeki wangu bora katika msimu huu, yeye pia yumo, na hata katika listi yangu ambayo nilikutajia ya kikosi changu cha 2025-26, timu yangu bora, Rushine De Reuck yupo. Katika first 11 yangu Rushine De Reuck yupo, anajua mpira. Sio kwamba Chama ni mbaya, Feisal atakuofa vitu vingi kuliko Chama. Starboy Allan Okello atakuofa vitu vingi. Kuna siku nilisema nina namba 10 watatu, nina Clatous Chota Chama na Starboy Allan Okello, nina Feisal Feila Sufi. Ukaniambia mmoja auzwe, mmoja aanze, mwingine akae benchi amsubiri mwenzake aanze. Nikakwambia Chama atakaa jukwaani.
Kwa hiyo kiufupi kwamba
Alafu Feisal pamoja na Starboy Allan Okello nitakuwa nao mazoezini. Yoyote ambaye atakuwa na utimamu wa mwili wa kuanza siku hiyo ataanza, wakati mwingine yuko benchi.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako wewe, kwa sasa kiwango hiki ambacho anakionyesha Chama na kiwango ambacho anakionyesha Feisal, bado Chama hafiki kiwango cha Feisal kwa sasa.
Feisal ana magoli mangapi? Feisal ana magoli mangapi?
Nadhani 12, 13 hivi.
14.
14.
14. Starboy Allan Okello ana magoli 10 na ngapi? 11. Tofauti yake na Feisal ni magoli 3. Njoo kwenye assist. Feisal bado ana assist nyingi. Na huyo ni kiungo mshambuliaji, sio striker, ukumbuke hicho ninachokuzungumza. Kwa hiyo amefanya kazi hizi mbili. Amefanya kazi ya ufungaji, amefanya kazi ya kutengeneza. Starboy Allan Okello ana magoli mangapi? 11. Hii ngoma imeingia Januari ujue. Assist zipo za kutosha. Si ndivyo? Chama ana magoli mangapi? Hayafiki 7. Na hapo unachukua mpaka yale kwa Singida kule unakuja nayo huku Msimbazi.
Kwa hiyo Rushine hakutaka unafiki, hakutaka unafiki.
Anajua mpira. Rushine De Reuck ni moja ya mabeki bora katika ligi yetu. Anayepinga kuhusu ubora wa Rushine De Reuck ni mwenda wazimu wa kawaida tu ambaye hajui mpira, ambaye atakuwa tunazungumza naye ushabiki. Mimi unaniwekea Rushine De Reuck na beki wowote wa katikati katika ligi yetu, naondoka na Rushine De Reuck. Anakupa vitu vyote ambavyo beki wakati anafaa kukupa.
Mbele kamweka Dube.
Anajua mpira. Wewe unataka mweke Suleiman Mwalimu? Wewe unataka mweke Suleiman Mwalimu? Au unataka mweke nani? Suleiman Mwalimu anafanya naye mazoezi kila siku. Dube amecheza naye mechi mbili. Anajua ugumu wa kumkaba Dube na anajua wepesi wa kucheza na Suleiman Mwalimu. Ndio maana amemweka Dube. Kila siku nawaambieni Prince Dube jamani ni miongoni mwa washambuliaji bora kwenye ligi yetu. Tofautisha kati ya mshambuliaji na mfungaji. Ni miongoni mwa washambuliaji bora kwenye ligi yetu. Ila watu kwa sababu wana shida ya afya ya akili watabishana tu. Rushine De Reuck amecheza na Prince Mpumelelo Dube, anajua ugumu wa yule mwanaume. Suleiman Mwalimu yuko naye mazoezini kila siku, ila Dube amecheza naye mechi zisizopungua 2 au 3 kwenye msimu, ila anajua shughuli anayokutana naye.
Pale kampa Kagoma na Abuya.
Duke Oga Abuye, wewe una wasiwasi na hilo? Amecheza na viungo chuma wawili. Duke Oga Abuye, mwanaume kutoka Kenya wewe. Una wasiwasi nao? Kwenye kikosi changu pia Duke yupo.
Lakini amemkataa Diarra, amempa Kasari.
Of course yeye amelinda brandi.
Kwa nini asiende brand kwa Chama?
Anaweza kawa ameangalia discipline ya Diarra. Sababu tofauti ya Diarra na Kasari ni vitu vingi sana. Lakini yeye anafanya naye mazoezi, anamfahamu. Diarra hajabahatika kukutana naye hivi akajua shughuli yake. Hajabahatika kukutana naye one against one hivi akajua shughuli ya mwanaume. Hapo mimi na yeye tumepishana. Na sitamlaumu. Anafanya mazoezi na Kasari. Hajawahi kukutana na Diarra 1v1 hivi akaona shughuli ya kumfunga yule mwanaume ikoje.
Hakujiweka yeye, kamweka Baka.
Of course una wasiwasi na Baka. Alafu pembeni kama mweka nani?
Baka na Rushine wana kuna nani?
Kwenye timu yangu mimi nilimweka Baka na Rushine.
Sasa yeye hakujiweka yeye.
Of course. Yeye ameamua tu kutokuwa mnafiki. Kwa nini nijipendelee? Wacha watu waniambie mimi ubora wangu. Mimi nisiusemee ubora wangu. Acha niseme ubora wa wale ambao ninauona mimi.
Kwa angekuwa mwingine angesema hiyo namba.
Hiyo ni mimi. Lakini kwa sababu ana akili ya mpira na ni beki bora, amemweka mtu ambaye ni bora pia, mtu chuma. Ibrahim Baka.
Kuna baadhi ya mashabiki wanaona kwamba kama hakumtendea haki Chama hivi.
Hawajui mpira hao, wanaongozwa na hisia na mihemko.
Wewe Chama unafahamu vizuri Chama.
Chama yupi?
Chama huyu huyu.
Chama ambaye namfahamu mimi.
Huyu ambaye kafunga bao bora mpaka alifunga pale la Mbweni pale dhidi ya Yanga.
Chama ambaye namfahamu mimi. Striker wa polisi wa JKT ile goli alilofunga.
Sasa unafanyisha bao lile na hili. Bao alifunga Chama, kamfunga Yanga mpinzani.
Hivi unajua ni vile tu sisi tunaishi na Chama yule. Juzi nilitoa kauli moja nikawaambia waandishi wa habari fulani, Chama ni sawa na gari ambalo linaenda parking, alafu unawafananisha na watu ambao wako kwenye safari.
Na ile ambayo amekujibu amekuakia ndio ile.
Alijibu ile ya kuupepea mkataba.
Ah, okay.
Chama ni miongoni mwa viungo bora ambao ligi yetu imewahi kubarikiwa kuwa nao. Imewahi kubarikiwa kuwa nao.
Kuona
Chama yule ambaye alikuwa ana dread, Chama yule ambaye Simba amechukua ubingwa back to back mara 4, Chama yule ambaye ameenda RS Berkane, Chama yule ambaye amewafunga Juan, nani hawa anaitwa nani hawa? Mpenja anakuambia Chama baba, Chama baba, Chama baba.
AC Vita
AC Vita, achana AC Vita. Kuna mtu mmoja hapo hapo kwa Mkapa hapo. Alikuja kwa Mkapa, ile ndio Chama alitoa makucha yake yote.
au unasema wale au Platinum wale au?
Achana na hao Platinum, kuna timu moja kutoka hapa Afrika Magharibi hapa.
Ah.
Chama alifanya mabalaa makubwa kama ambao balaa alifanya Pacome Pedro Zouzoua katika mechi ile ambayo Yanga alikuwa anahitaji goli 4. Pale ndio ulikuwa unaona ukatili wa Pacome Pedro Zouzoua. Chama yule alikuwa na sokota dread. Achana na Chama huyo ambaye sasa hivi sio mbaya, lakini hana ile quality ambayo alikuwa nayo. Tuongee uhalisia, watu wanaishi na Chama yule, sisi tunamzungumzia Chama huyu. Huwezi kumfananisha Chama na Allan Okello. Ni kumkosea adabu Allan Okello na kumkosea adabu Chama.
Uweze ukafananisha?
Chama na Allan Okello ni kumkosea, huwezi kuwafananisha.
Yaani kwa sasa nani kumkosea nani?
Unamkosea adabu Allan Okello, unamkosea adabu Chama mwenyewe. Mambo ambayo Chama ameyafanya kwenye ligi yetu, Allan Okello hajayafanya hata robo.
Sawa.
Mambo ambayo Chama ameyafanya kwenye ligi yetu, Feisal Salum Feitoto hajayafanya bado. Chama kafanya mambo mengi makubwa.
Kwa nini asiwe bora mbele yao?
Ubora huo sasa hana. Ndio maana nikasema kwa sasa hivi Chama anaelekea parking, wakati hawa wawili niliokutajia ndio wao katika running track, wako katika ubora. Kumbuka wakati Allan Okello anakuja katika nchi hii, wachambuzi wa hovyo wengi walimponda, waliongea vitu vya hovyo vingi sana kumuhusu Allan Okello, ambao wachambuzi hao hao sasa hivi ndo wanaanza kumchukua Allan Okello, wanaanza kusema kwamba huyu anastahili kuwa mchezaji bora wa mwaka.
Machangi, kwa moto huu una Allan Okello, una Chama, kwa jinsi hivi ambavyo wanavyocheza, unaanza na nani wewe?
Jamani, mbona hichi kitu nimekisema sana? Nimesema naanza na Allan Okello. Kama hutaki ni wewe, si umeniuliza mimi, nimekujibu kile kilichopo. Na nikisema naanza na Allan Okello simaanishi kwamba Chama ni mbovu. Chama ana ubora wake, ana uzuri wake, lakini kwa kipindi chake na kwa wakati wake.
Kwa kiuhalisia Rushine hakutaka yani kwamba ushikaji, yani kumkataa Chama, kumweka Faisal.
Sasa unawekaje ushikaji kwenye ubora?
Mimi namuona Chama anafanya vizuri, yani kwangu mimi, yani mimi ndio
Nimekuuliza hivi, uzuri wa Chama wewe unaosema ni upi?
anasaidia Simba mengi tu.
Ana magoli mangapi?
Yaani kwenye klabu ya soka ya Simba ukiorodhesha wale ambao wana mchango mkubwa.
Usinitajie mengi. Achana hizo stori za klabu ya soka ya Simba. Chama ana magoli mangapi? Hayazidi 8. Ana assist ngapi? Hazizidi 8. Sio? Tuna Feisal Salum Feitoto ana goli 14. Ana assist za kumwaga. Huyo ni kiungo mshambuliaji. Na star boy Allan Okello ana goli 11 na assist za kumwaga. Chama hana kama Simba mpaka leo inamtegemea Chama kufika katika nchi ya ahadi. Chukua maneno yangu ninayokuambia, kimataifa hakuna sehemu yote Simba itaenda kama inamtegemea Chama.
Kwa nini?
Sasa Chama akiwa katika ubora wake ule, akiwa kwenye box, utulivu aliokuwa nao, composure aliyokuwa nayo, unaona kabisa huyu ndo mwanaume ambaye unamhitaji. Ila kwa sababu standard ya wachezaji ambao Simba wanayo ni below Chama, Ndio maana utamuona Chama ni bora kwa kipindi hichi. Lakini Simba hii inampata mtu kama Feisal, Chama haanzi. Unaguna, utaki, unabisha.
Naguna. Yaani kwa kiwango hiki cha Chama,
Na kwa kiwango hiki cha Feisal, kwa namba hizi za Feisal na Chama huyu huyu, mimi ndo kocha,
Chama atasugua benchi.
nina Feisal na nina Chama. Kwa nini mchoshe Chama? Kwa nini niendelee kutumia energy yake na kumchosha?
Huo ni Chama na vitu vitu.
10 anaanza Feisal Salum Feitoto, akishamaliza mambo yake dakika ya 70, Chama njoo umalizie baba. Mimi ndo kocha.
Mbona mkosea Chama?
Sasa hapo kumkosea namkosea wapi? Ubora wa Chama utabaki pale pale, ukubwa wake kwenye ligi yetu utabaki pale pale, lakini tunazungumzia kipindi hichi. Ni Chama huyu huyu alienda Yanga akakosa namba, au nazungumza uongo? Yanga ilikuwa katika ubora wake, Chama alikosa namba, au nadanganya? Sasa unaniambiaje kwamba Chama ni bora na wakati ameenda kwenye timu iliyo bora kwa misimu mitatu akakosa namba?
Alikosa kwa sababu alikuwa hamuamini.
Hawamwamini. Na kipindi ambacho walikuwa wanamwamini wanampa mechi, anafanya vizuri, ila kuna watu walikuwa wanafanya vizuri zaidi yake.
Anafanya vizuri.
Kuna watu walikuwa wanafanya vizuri zaidi yake. Una Stephane Aziz Ki kawaka wa moto, una Pacome Peodoh Zouzoua kawaka wa moto, una Maxi Mpia Nzengeli wa moto, una Mudathiri haya basi wa moto.
Hivi hii inakuwaje sasa?
Rushine De Reuck hajaamua kuwa mnafiki, ameamua kuwa na akili timamu na kuwaonyesha watu uhalisia.
Ndio Rushine
Na hawa wachambuzi wetu hawa uchwara wanaishi kwenye bahasha hawa ndio wanaotuharibia mpira wetu. Rushine De Reuck kawajibu kwa vitendo. Huyu mtu mimi nafanya naye mazoezi kila siku Mbweni, ila kwenye timu yangu mimi huyu aanzi. Nishaye kukutana na Azam, nikakutana na mwanaume anaitwa Feisal Salum Feitoto, Feila Sufi, mchezaji ndoto ya timu zote za Kariakoo, Simba na Yanga. Kila siku wakilala wakiamka wanamuota. Kila siku wakilala wakiamka wanamuota Feisal Salum Feitoto.
Wanamwota nani?
Huyu atamvalisha jezi ya kijani na njano, huyu atamvalisha nyekundu na nyeupe. Lakini msimu ukianza,
Ambaye kwa mujibu wa taarifa kwamba amegoma kuongeza mkataba mwingine pale Azam.
porojo zimeanza upya tena. Tunaelekea kwenye usajili, dirisha kubwa. Kwa porojo ni nyingi. Porojo ni nyingi. Rushine De Reuck anamjua Chama kuliko mimi na wewe, kwa sababu yuko naye Mbweni kila siku, anafanya naye mazoezi, anajua ubora wake, anajua ubovu wake. Sisi tunaishi na Chama yule wa misimu minne iliyopita nyuma, back to back, Simba akichukua ubingwa na kimataifa, huko watangazaji wanakauka makoo, Chama baba, Chama Chama we yule.
Ile sio sasa.
Sio sasa. Na nikisema sio sasa haimaanishi kwamba namkosea heshima Chama. Chama atabaki kwenye standard na ubora wake ule ule wa miaka yote, lakini kuna watu walio bora sasa hivi wako barabarani. Yeye sasa hivi umri unamvuta, sawa, uwezo pia unamvuta, kila kitu kinamvuta nyuma. Ndio maana nakwambia Chama, kama umewahi kusafiri, kuna zile barabara ambazo unafika sehemu unatakiwa kutoka kwenye highway alafu unaingia kwenye mita kama 100 hivi, unatembea taratibu, unatembea taratibu, utafute nguvu, alafu urudi tena barabarani. Huyo ndo Chama kwa sasa.
Hivi Rushine akikutana na Chama kwenye mazoezi wakati katoa kamuingia kwenye kikosi,
Kwa unafikiri Chama hajui?
anajua?
Unafikiri Chama hajui kwamba sasa hivi yuko katika kipindi gani?
Yaani
Mchezaji anakuwa katika vipindi vikubwa vitatu. Kipindi cha kwanza cha kujitafuta, kipindi cha pili cha peak, ubora wake, alafu kipindi cha tatu cha grafu yake kushuka.
ndio
Chama ameshafika mpaka mwisho,
Kwa hiyo sasa hivi kwenye nini?
yuko kwenye dropping moment.
Mbona inapanda sasa?
Anapanda kuelekea wapi?
Si kwenye mechi?
Yaani ukimchukua Chama ukimlinganisha na Simba, grafu ya Chama inapanda. Mtoe Chama mlinganishe na hawa walioko nje. Ndio maana Rushine De Reuck akakwambia namba 10 wangu mimi kwenye timu yangu mimi kama Rushine De Reuck ni Feila Sufi, Feisal Salum Feitoto.
Umeona ile bao alofunga Yanga?
Nani?
Bao la msimu lile.
Nani? Bao la msimu mmeshalipa tayari bao la msimu.
Chama. Tunazungumza sisi bao la msimu mpaka
Ndio maana ninasema tuna wahandishi wa habari na wachambuzi wa hovyo kuwahi kutokea katika dunia hii kama Tanzania. Nitakupa sababu. Watakwambia Chama kamfunga Diarra golikipa bora, afu kaifunga Yanga.
na kaifunga Yanga. Ingawa
Ni kweli? Ni kweli. Na kafunga goli kwenye dabi.
Nimekuuliza Paul Peter, goli la Paul Peter acrobatic umeliona?
Alifunga nani?
Kafunga nani?
Ndo swala la waandishi wa ovyo linapotokea hapo sasa.
Na timu gani?
Amemfunga nani na timu gani?
Na timu gani?
Timu gani?
Timu ambayo inashiriki ligi kuu kama Yanga.
Ni bora kama la Chama?
Amefunga Diarra.
Umeona maswali ambayo yanakuja hayo? Hayo ndo maswali ambayo waandishi wa hovyo wanayajenga bila kuangalia ubora wa timu.
Ah, kwa tushakuwa waandishi wa ovyo.
Of course, kwa nini nasema waandishi na wachambuzi wa ovyo? Wao wanaamini kwamba ili uwe bora, kwani wanaomsema kwamba Allan Okello sio bora wanatumia hoja gani? Hajamfunga Simba, akikutana na Simba hafanyi vitu vinavyotakiwa kufanywa. Lakini muulize Rushine De Reuck mateso aliyopata kumkaba yule kijana.
Ni mchezaji wa mechi ndogo.
Lakini hakumtaja.
Hawezi kumtaja kwa sababu anaye mchezaji aliye bora kuliko yeye.
Maana yake ni mchezaji wa mechi ndogo.
Ndio maana nikakwambiaje, kwenye timu yangu mimi Machange Junior, mimi ndo nimepewa kuwa kama kocha. Chama anakaa benchi, sio benchi, anakaa juu jukwaani, ama kama nina option ya kumuuza nauza kabisa aondoke. Alafu nabaki na Allan Okello Starboy na Feisal Salum Feitoto, tukutane kwenye uwanja wa mazoezi. Atakaye kuwa fit 100% anaanza wakati mwenzake yuko benchi. Sasa yeye Rushine De Reuck ungemwambia tuna wachezaji watatu, mmoja akae benchi, mwingine aanze, mwingine mtoe. Amini haya ninayokuambia, Feisal angeanza, Allan Okello angesubiri, Chama asingekuwa kwenye timu yake. Amini ya maneno yangu ninayokuambia. Na ndio maana alipoamua kumchagua mmoja bora kuliko wote, akamchagua Feisal Salum. Unafikiri hana akili yule? Na kama Chama anafanya naye mazoezi kila siku. Unafikiri yule sio mzima? De Reuck, unafikiri De Reuck ana matatizo ya akili? Sio kwamba matatizo ya akili. Kuna mchezaji hapa ameingia kwenye heka heka na maseke maseke mengi na timu yake, baada ya kusema mchezaji anayejifunza mengi kutoka kwake ni Maxi Mpia Nzengeli.
Sasa ndio
Baada ya hapo nini kilitokea? Waambie sasa hawa walikuwa wanamsakama Chasambi wakamsakame na De Reuck, alafu wamtoe De Reuck asicheze, waanze kupanga mambo yao pale nyuma kama hawajashikilia roho masaa yote.
wewe Machange una hoja na nani?
Kwa Feisal haiwezi kuwa nani kwa sababu Feisal si mchezaji wa Azam.
Yaani nazungumza Machange na Chama kuna kitu hapo.
Uzuri mmoja, mimi miongoni mwa wachezaji ambao najua ligi yetu zingatia neno imeshawahi kubarikiwa kuwa nao namba 10 bora, huwezi kumtoa Clatous Chota Chama. Lakini kwa sasa Clatous Chota Chama, kama ni safari ya kuelekea mkoani, tuko katika zile mita 100 za pembeni za kujitafuta, utafute nguvu, alafu urudi kwenye highway tena.